KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Ujambo na habari ndugu mpenzi wa KASACO Media. Ikiwa Oka Style 7 Stream mbele za kamera za KASACO Media, leo nimewaletea vitu vikali sana. Na vipi, labda mnaendeleaje? Maana nilikuwa nimepotea sana, lakini sasa hivi nimerudi tena. Na pia nipo kwenye kitaa ambacho kimeshamiri sana, kitaa cha KASACO Media. Wanasema nembo ya mtaani, ukifika hapo unajua ni kitaa gani na unaelewa mazingira hapa tunamaanisha nini. Ibana, leo tuko na event kali sana, event ambayo tumewalika wasanii pamoja na macomedian kwa KASACO Festival 2025. Tumeandalia KASACO Festival. Hii hapa ni kama fursa kwa wewe ambaye hujawahi hata kuperform. Okay, tumewaletea ili tuweze kujua vipaji vyenu vikoje, mnaelewa tena hizo mambo au sio? Kwa macomedian sio mpaka kamera tu ambao yani tuwe muwe mafichoni afu unakuja kuona huko mtandaoni, hapana. Tunataka zile mambo za live live. KASACO Media imewaletea vitu vikali, KASACO Festival 2025. Na muda ndio hapo umewadia, tushaandaa mazingira yashakuwa soft kabisa, tunawasubiri watu ili kuanza kikao chetu.
Hiyo ni slogan yetu Nyarugusu, wanatasnia wote tunaishi katika upendo kama walivyo wana michezo. Kwa hiyo ni michezo amani, amani michezo, si ndio hivyo eh? Sababu wenyewe kuweka amani kwa sababu viwanjani kuna mambo mengi sana, watu kuvuja damu, kuna magomvi hapa na pale. Kwa hiyo ili twende vizuri katika soka lazima tuweze kuimarisha amani. Lakini sisi kwa sababu tunaishi katika utulivu mkubwa, yatupasa tudumishe umoja, upendo baina yetu. Kwa hiyo inakuwa inapendeza zaidi. Sawa, kwa sababu tayari tupo nje ya muda ukilinganisha na aliko zilivyokuwa zimezungumza mida ya saa 8:30, na sasa hivi nafikiri ni saa 10 kasoro dakika kadhaa, kama dakika 6. Kwa hiyo ni kama vile tupo nje kidogo ya muda, na kwa idadi iliyoko hapa ni ngumu kwa Mwafrika, tumeshajizoeza. Mwingine yupo kwamba nitapata mrejesho, aidha waende kwanza, tutajua kitakachozungumzika ndio sinazo tutaangalia kwa awamu nyingine. Kwa hiyo ni utamaduni au desturi ambayo tayari tumejijengea. So kwa idadi iliyoko hapa ni kubwa, hivyo. Kwa hiyo kulingana na muda wetu ni mfupi sana, masuala ya utambulisho itakuwa ni ngumu kwa sababu ili watu 30, 15, 50 waweze kujitambulisha inachukua pia, ili tukutane wote kwa pamoja tuweze kujadili, tusikie kutoka kwa mdhamini wetu mkuu au mdau wetu, zeni mengine yaweze kufuata. Kwa hiyo sisi kama baraza tumelibariki hili na ndio maana leo tuko hapa nyote kwa pamoja na sisi, ili kwa ujumbe mkubwa KASACO ndo ataweza kutueleza kwa undani tukio lenyewe. Mimi nisichukue nafasi hiyo ili tuweze kumsikia kwa sikio lake, maana kuna vitu viwili tulisikia Amosi akisema, lakini tumsikie KASACO akisema, kwa sababu yeye ndo mwenye dira ya tukio ambalo tunaliendea kwa siku za karibuni. Kwa hiyo niwashukuru sana sanaa yetu, asante sana. Karibu bwana KASACO.
Sanaa yetu.
Amani na upendo.
Kwa majina naitwa Rashidi almaarufu Zedon. Mimi ni field manager wa KASACO. Kama alivyotoka kuongea mkurugenzi hapa ni kwamba tulikaa chini na baraza, nikampelekea mapendekezo ya KASACO na bahati nzuri naye pia akayapitisha, ikaona ili tuyapitishe kwa umma sasa tute kikao kama hichi tujadiliane sasa wote. Licha kwamba kama mkurugenzi amesharuhusu, lakini na nyinyi pia ni watu muhimu sana. KASACO kama KASACO ina mpango ya kuandaa festival.
Yes, Kasako kama Kasako ina mpango wa kuandaa festival ambayo
Lakini kwanza
tunatarajia ifanyike mwezi wa 9, ichukue siku 4 za kufatana. Na pendekezo ile hapa tulipeleka kwa Baraza la Sanaa, wao kama wao wakasema ni wazo nzuri, maana hapo nyuma tuliongeleka sana Kasako ina support sana mpira, ina support sana mpira, ina support sana mpira, lakini sio hivyo. Hata wasanii pia tunawajali. Na tukaona kwa wasanii tuanzie hapa, maana hii festival itakuwa kila mwaka mwezi wa 9 tarehe 25 mpaka tarehe 30. Hivyo basi tukaone tuite kikao, nyinyi kama wasanii labda mnaweza kuwa na mapendekezo, aidha mnaweza kuwa na kitu kingine cha kuongezea kwa hii mipango ambayo Kasako anaishikilia. Kinachofanyika hapa ni kupush au kuendeleza vipaji ambavyo tunavyo hapa kambini, na kikubwa zaidi ni support yenu. Tunaweza tukasema festival tukaiandaa sisi kama Kasako hatunaga jambo ndogo kuhusu maandalizi, tunaweza kuandaa vizuri sana, lakini uwepo wenu ni muhimu sana. Kadi nimejisambaza sana, nilijitahidi, lakini naona idadi angalau, lakini sio sana. Ila kwa wao ambao wamefika kidogo tujipongeze, maana mmenipa moyo na mnatuheshimisha. Asante.
tiza umemaliza kwako. Pesa za wadau kama watachangia wachangie nini?
Kwanza waulizia
Sanaa yetu,
maneno pendo.
mimi nafikiri Bwana Kasako amesema ujumbe wake mkubwa kwamba na plani za kufanya festival mwezi wa 9 2025, na kwamba hili litakuwa labda ni la mwendelezo, ina maana kila mwaka itakuwa na desturi hiyo. Na nikinukuu vizuri kasema ya kwamba siku 4 za festival. Sasa la kwake ni kwamba kwanza kufikisha ujumbe kwetu, alafu sisi tuna utayari kiasi gani. Lakini pia jambo la pili, kuna yale maoni. Kwa hiyo plani ya festival kama nilivyo mnukuu Bwana Kasako, nikimnukuu Bwana Kasako amesema hizi siku 4 ina maana ni leo itakuwa list A, kesho list B, kesho kutwa list C na list D. Ina maana wazo la Kasako ni kwamba katika siku ya kwanza ni festival inayohusu wasanii wa mziki, lakini pia itakuwepo na ujumuishwaji wa comedian, ambapo siku ya kwanza ya tukio, ikiwa inahitajika kwa mfano wasanii 20 kujumuika katika siku hiyo. Baada ya hiyo ikipita, basi nakuja siku inayofuatia ya pili wasanii wengine 20, kama itakuwa 25, kama itakuwa 19. Siku ya tatu wengine 20, siku ya nne wengine 25. Kwa ukiangalia jumla inaweza ikagharimu au inaweza ikachukua wasanii 100, 105, 110, 130, 120, kutokana na idadi ambayo itaonekana ni vema na ni sahihi kwa siku husika.
Ukiangalia pia kwa Nyarugusu yetu sasa hivi, ukisema wasanii 100 ambao watahudumu katika festival ya siku 4 ni idadi kubwa ukilinganisha na wasanii ambao tunayo actually, ambao wapo hai. Kwa sababu unaposema festival ina maana unasema mtu anaenda kuonyesha kila ambacho anakifanya. Si, tuko pamoja hapa lakini. Kwa hiyo festival inamjumuisha msanii hai. Sio kwamba uli perform mwaka 2019 leo ushakuwa veteran. Ina maana ni wasanii hai ambao wapo kwenye cycle sasa hivi ya sanaa ya uigizaji, ya mziki au
Media.
ya comedian, sorry, na dancers. Samahani sana pale Bunagana vibe. Maana kama vile nilikuwa
Memtenga.
nimeucancel kweli kweli. Nafikiri ilikuwa tayari ni dugudugu hii. Samahani sana. Kwa hiyo na dancers. Kwa maana hiyo hizi siku 4 na sura tofauti. Aidha ukibahatika wewe labda kwa siku 4 unaweza ukaperform zote, endapo impact na effort yako itaonekana katika jukwaa. Inawezekana mtu mmoja akaperform siku 4 mfululizo, inategemeana na effort yake, commitment yake, pamoja na impact yake katika jukwaa anaposimama. Lakini kwa wengine itakuwa na utofauti kutokana na haya mabadiliko ya siku. Ili nimetaka niliweka kwa sababu aliwahi kulisema Kasako, lakini ni kama vile kwa huu mtasari wa hapa ni kama vile hakuligusia. Tumeenda stand bar, tutakuwa kwa mfano uwanja wa zone ya 14 pale, wasanii 20 ni hawa wanaenda kuperform. Siku ya pili kwa mfano tutakuwa AD, FD, sorry. List iliyo perform 20 kwenye uwanja wa zone ya 14, inawezekana 15 kati ya wale 20 wakakosa. Kwenye ile 20 inawezekana ukachukulia wengine watano au watatu au wawili, wakajumuishwa na 18 nyingine au ni 20 nyingine ya day 2. Wale wawili itatokana na ile commitment. Unajua mtu unapopewa nafasi, kwa mfano unapata nafasi event moja jukwaa festival, ili upate mwaliko wa pili, waandaaji pia wanaangalia uwepo wako katika jukwaa lile ulikuwa na manufaa gani katika maendeleo ya kile ambacho anakifanya. Aidha uliperform kwa namna gani? Undugu Zewe aliperform siku ya kwanza, kiukweli alionyesha kitu ambacho kinaweza kumpa access ya kupata nafasi siku nyingine. Kwa hivyo vitu vipo kwenye show zote zinakuwa hilo, lazima waandaaji wachakachue hili. So itabaki ni kwa wale ambao watapata hiyo nafasi kulingana na zile watakao perform ili waende kwenye hatua nyingine. Basi sisi hapa kasema hili ni jambo ambalo lazima hasa wasanii wenyewe pia walisikie, na kama alivyosema kutakuwa na maswali ambayo yeye ndo atakuwa na msingi mkubwa wa kuyajibu, ili kwa pamoja tufikie tamati ya au mwafaka wa hili swala. Lakini kikubwa ni kwanza kupata utayari wetu. Kama alivyosema yeye anaweza kuwa na vyote, lakini sisi tusipokuwa na utayari ni kama vile maandalizi yake hayana kitu, hata kama ana ukubwa kiasi gani. So cha kwanza kabla mengine yote kuendelea ni utayari wetu ambao itakuwa ni jibu kubwa kwake. Sanaa yetu nafikiri ni hayo. Tumjibu kwa utayari, tupo tayari katika hili au tupo tayari ili mengine yapate nafasi ya kujadiliwa.
Wasanii mnakaa kimya. Katusi.
Na hapa huu lazima aseme kwa sababu unajua katika wasanii waigizaji wanakuwa
Sanaa yetu
Amani na upendo.
wazungumzaji.
ya sisi kwanza tunaweza tukashukuru viongozi wa KASACO mpaka sasa hivi tupo eh? Amani na upendo,
Sanaa yetu.
Sanaa yetu.
sanaa yetu
Amani na upendo.
ya sisi tunaweza tukashukuru viongozi wa KASACO Muda huu kwa kutufikisha hapa, maana tumefika hapa kwa kuja kusikiliza jambo lenu nyinyi. Ya, tunataka mtueleweshe kuhusu hilo jambo, maana hapo mmegawa siku na hizo siku zitakuwa na vipengele tofauti tofauti. Tunataka tujue hivyo vipengele vinaenda kwa mfumo gani, kwa mashindano au kwa gisi nifuata kiongozi hapa, ili tujue gisi gani tutajisikasi hiyo swala, ili tujue kuwa kuna jambo la makundi kundi fulani kama hivyo gisi alivyosema la zone ya 14 kwenye uwanja lilifanya hivi na ili la huku kwenye uwanja wa Yokohama lilifanya hivi, ili mchukue sasa mshambuliaji nani tumpambanishe na kundi fulani, tujue sasa, ili tuelewe kuwa tunapata kushiriki kwenye kikao cha kupata hiyo suluhu kwa kupata maelezo zaidi. Ila kwa nilivyoelewa mimi ndio hivi, labda wengine wameelewa tofauti na hivi. Asante, amen.
Sawa, kuna swali lingine?
Ok, merci beaucoup pour cette initiative que Kasako TV a organisée concernant la journée d'aujourd'hui.
Asante sana kwa hiki ambacho Kasako TV ilienda kuandaa kwa ajili ya siku ya leo.
Parce qu'on avait laissé de telles choses là-bas, c'était à Lubumbashi, Kalemie, mais ici au cas, ça n'a pas eu lieu depuis longtemps.
Maana tulikuwa na kitu kama na hichi Lubumbashi na huko Kalemie, lakini hapa kambini hakukuwa na kitu kama na hichi.
Je vais parler sur les mots festival. Le festival n'est pas égal à la compétition.
Nataka kuongelea kuhusu neno festival. Festival ni tofauti na wala si haiendani sawasawa na competition, yani ni vitu viwili tofauti.
On peut organiser les festivals.
Festival yani ni kitu ambacho kimeandaliwa na TV fulani au na shirika fulani.
Et puis, je remercie aussi infiniment l'organisateur pour cette initiative parce que c'est une organisation qui est exceptionnelle.
Na pia namshukuru sana ambaye aliweza kuleta idea ya kuandaa kitu kama na hicho, maana ni kitu cha upekee sana.
Et puis, ce qui nous tue ici au camp pour nous les stars,
Na kitu ambacho kinachotutesa sana hapa kambini kwetu sisi mastaa,
parce que nous ne savons pas aussi notre rôle ici dans les camps.
kwa sababu hatujui nini jukumu letu hapa kambini.
Parce qu'être star n'est pas égal à être un voyou.
Maana kuwa star si sawasawa na kuwa na sio sawasawa na taira tuseme.
Oui, oui. Et puis, c'est une grande chose que je viens encore de remercier infiniment parce que pour la première fois, je me posais aussi mille questions à cette compétition, soit à ces telles organisations, parce que je n'avais pas eu même l'opportunité de bien pouvoir un peu lancer ces messages ici.
Na pia nashukuru sana kwa hili jambo kwa sababu sikukuwa na nafasi nyingine ambayo ningeweza kuongea kuhusu hili jambo, lakini kwa muda huu nimepata nafasi ya kuongelea.
Et puis on va demander à notre représentant de toutes les stars ici du camp.
Na pia nitaomba kwa mwakilishi wetu wa mastaa hapa kambini.
Papa, ici, dans le cas de Nyarugusu, nous faisons l'exception partout, s'il vous plaît, ici en Afrique.
Na sisi hapa kambini kwetu Nyarugusu tunafanya kitu cha upekee sana katika makambi zote hapa Afrika.
Parce que c'est ici là où il y a beaucoup de talents ici au camp de Nyarugusu. Si on regarde très très bien, parmi tous les camps de l'Afrique, je dis en Afrique, je ne dis pas au monde, je dis en Afrique. Les camps Nyarugusu fait toujours de l'exception chaque jour et chaque semaine, il y a toujours des bitouko ici.
Maana hii kambi yetu ndiyo kambi ambayo inaonyesha vitu vya upekee katika kambi zote Afrika.
Et puis nous allons demander à notre organisateur, Papa Mons, s'il vous plaît, là aujourd'hui, je viens un peu de trouver cette opportunité pour que je vienne aussi vous lancer ces messages, Papa Amos. Vous, vous êtes aussi notre aussi guide, vous êtes aussi notre représentant de toutes les stars du camp. S'il vous plaît, il faut qu'on vous donne un peu de respect.
Na mimi pia ninamshukuru sana Papa Amosi kwa hiki kitu ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wetu wa mastaa hapa kambini Nyarugusu.
Mais pourquoi pas ici au camp, il n'y a pas de sanctions pour les stars? Je demande un peu cette question-là.
Na kwa nini hapa kambini hakuna sanction kwa wale mastaa?
Parce qu'il y a d'autres stars qui se croient qu'aujourd'hui, moi, je deviens maintenant une grande star et n'a pas surpasser même dans le monde. Mais s'il y a des télé aussi réunions, ils ne veulent pas aussi venir ici. Pourquoi ça?
Kwa sababu kuna wengine ambao wanajidai kuwa mastaa wakubwa hata zaidi ya Diamond, lakini tukiandaa kitu kama na hichi kualika watu kwenye kikao kama na hichi ya wao wahudhurie.
Nous regardons dans des différentes télévisions là-bas, il y a la conférence. Ça, c'est une, on peut dire même encore une conférence. Il y a là, on invite toutes les stars là-bas.
J'avais suivi un jour comme ça, c'était toujours au mois aussi de juin ici, c'était là à Kinshasa. Ils organisaient même cette conférence comme ce qu'on vient aussi d'organiser aujourd'hui. Mais il y avait toutes les stars là-bas, Werrason, Koffi. Donc on peut parler même des légendes étaient toujours là.
Maana mkutano kama na huu pia niliona kwenye TV ikifanyika Kinshasa huko, lakini mastaa wote waliweza kuhudhuria.
Mais si au camp, il y a toujours que mimi nisha kwa mtu mkubwa siwezi kwenda kubule bujinga bwabo. Comment expliquer ça?
Mais ici au camp, les gens se disent que non, je suis devenu déjà une grande star et je ne peux pas participer à ce genre de compétition ou de réunions.
Vraiment, c'est une grande erreur, Papa Monstre. Il faut qu'il y ait des sanctions, s'il vous plaît. Là, je vous prie. Hii mambo tuko nafanya, tufanye mambo ya kitoto. Tuko nafanya mambo ya kikubwa na tuko batu ambao banasema musanii c'est un kioo. Ça va? Ni kioo mbele ya jamii. Comment expliquer donc? Il y a une petite réunion là-bas hamupendi kufika. J'avais dit que mimi nitaongezea. Vous allez un peu m'excuser parce que moi je suis un professeur, je parle trop vraiment. Et puis je parle les choses là-bas qui sont très intéressées.
Na mimi mtanisamehe sana kwa sababu mimi ni profesa, ndio maana mimi nina hiyo hali ya kuongea sana, na ndio maana mimi nimeongea kama na hivyo, mtanisamehe.
Papa Monstre, nous voulons que cette compétition continue toujours. Chaque année, s'il vous plaît. Nous voulons que les stars se réunissent là-bas pour faire une compétition, soit un festival. Je vous remercie, mes chers amis, on est ensemble.
Papa Mosi, tunakomba competition kama na hii kila mwaka iwe inafanyika kwa sababu ni kitu kizuri sana kwetu, na nawashukuruni wote.
Asante, nataka nijibu swali kwa ujumla ya Young Chata na ya Gatuso hapa, nahisi kama zinaendana. Tunaandaa festival kwa wasanii wote, wale ambao wana vipaji tuseme, na wale ambao watajitokeza. Sio kwamba kuna mashindishano, hapana. Alivyosema Amosi hapa ni kwamba kuna list ya wasanii, hatuwezi tukaenda kuperform na wasanii wote. Mfano tumeanza na 14, kuna wale wasanii ambao tutawateua, tunaenda nao huko. Kwenye wale wasanii tunaona hawa kidogo walienda na jukwaa, vitu kama hizo, vitu kama hivyo. Tunachukua list, tunakuja kuongeza kwenye wengine, maana hatuwezi kuenda na wasanii wote kwenye show moja, hapana, haiwezi kuwezekana. Maana tunaweka ni vituo vinne. Sasa tukienda na wote, hivi vingine vituo vitafanya na wasanii wote. Kwa hiyo ndo kifupi ndo hiyo hapo. Labda kuna lingine swali ambalo
Swali la pili, subiri kidogo. Swali la pili, wao kama wasanii wana mazingira gani ya faida kwao, kama vile chochote kitu kama hicho,
Sad Brown wewe ndio uliulizia kuhusu wasanii labda faida au nini?
wanaishije, utaratibu uko vipi, upande utaratibu ukoje hapo?
Haina shida. Sisi kama taasisi hilo hapo tunalielewa. Sadi, ningetaka unisikilize vizuri.
Tusikilize basi,
Sisi kama taasisi hilo swala, Kevin, samani.
tusikilize basi kidogo, anajibu.
Sisi kama taasisi hilo swala tumelielewa na wasanii tunajua na wasanii hawalingani kufuatana na nini na hadhi zao. Inatakiwa kila mmoja tu tunaongea naye vipi kuhusu hivi kuhusu hivi. Hilo hapo ni la msanii mwenyewe kuongea na taasisi vipi itakuwa hivi. Asante. Labda kuna swali lingine. Hii tunaita KASACO Festival. Najua tunachokifanya hapa ni tunaiga wale ambao washapiga hatua. Na ndio maana nimesema hii itakuwa kila mwaka. Ukiangalia hapa Tanzania kuna media kubwa ambayo ni Wasafi, wana festival yao pia ambao wanafanya tena
Clouds FM,
mikoani, mkoa labda Kigoma, labda wapi, labda.
Clouds FM.
Sasa sisi hatupo hivyo. Tuliona tuichukue hapa hapa kambini ili tuigawe hivyo. Kwa hiyo hapa sio labda tunapigia promo kitu fulani au tunahamasisha kuhusu kitu, hapana. Hii hapa ni burudani tu kwa wasanii wetu na kuonyesha vipaji ambavyo tunavyo. Asante.
Sanaa yetu,
Nani upendo.
mimi nataka kidogo nije nijazie hapa. Kwa yote ni kwamba cha kwanza, festival sio mashindano. Naweza ikawa namuelewa ndugu yangu pale Kongo waga inafanyika vingi, mko na mateme. Bo. Ile sio tafsiri kamili kwamba ile ndo festival ya muundo ule tu. Ulifanya festival peut-être ya mekole, mkajiregroupe, kulikuwa na makado, inawezekana ikawa ni ile. Ikaitwa festival ikafanyika kwa mfumo ule. Lakini Festival zote duniani kwa asilimia nyingine nyingi inakuwa zinafanyika ni inajumuisha wasanii kutoka kwenye engo mbalimbali za dunia. Katika festival ile kikubwa inakuwa ni promotion kwanza ya sanaa yenyewe, kwa sababu sanaa haitokuwa kubwa na haitotengeneza vipaji na haitosaminika endapo haikusanyi wasanii pamoja na kufanya kitu ambacho kitakwenda kuongeza thamani ya sanaa ile. Kwa hiyo festival ambayo KASACO amekuja nayo, mimi ninavyoelewa festival ni kwamba wao wametaka kwanza kujumuisha wasanii kwa umoja wao na kwa wingi wao, ili angalau kukutana sehemu moja na kufanya kitu fulani. Kikubwa inakuwa ni kutangaza mziki au sanaa ambayo tunaifanya. Maana hapa tuna madensa, lakini pia kuna makomedian. Kukutana na mashabiki wenu, kutangaza mziki au sanaa yenu, kwa sababu inawezekana hapa tusidanganyane, kuna wengine hapa hawajawahi kufanya show, si ndio vile? Na kuandaa show yako wewe mwenyewe binafsi, ufike hapo uandae nini na nini, sio kila mtu ambaye anaweza akaweza uwezekano wa kuandaa show, kwa sababu hapa mlivyo mna management tofauti. Kuandaa tukio wewe kama msanii sio rahisi. Zewe tunavyoandaa hii, cha kwanza inakupa wewe msanii kwanza experience, lakini pia wale ambao tayari wamesha machua tayari wana uwezo huo, pia ni nafasi pia kukutana na mashabiki zetu, kwa sababu hebu imagine, nafikiri ni mara kadhaa ambao sisi wasanii wa Nyarugusu tunapata nafasi ya kukutana na mashabiki zetu, sio rahisi, inakuwa inakuja mara moja moja. Tunasikia duka pekee ambao sasa hivi imekuwa ni la kwetu, asilimia kubwa labda tupo YouTube, wengine wachache wakaenda Audiomack, Boomplay, Apple Music na Spotify na kadhalika. Sasa hivi tumefikia huko. Lakini hapo ukiangalia wengi mpaka enda hapa kuwa asikilize YouTube, anaona video kupitia YouTube na anajua huyu msanii ana perform vipi, lakini performance ya kawaida wengine hawajui. Na ndio maana baadhi ya show hapa unaona mtu anaacha mic inakuwa huku, yeye anaimbia hapa. Ina maana hajui utaratibu namna gani anaweza akaperform. So hii festival lengo la KASACO ni kwamba kuja kuanza kufanya tamasha au matukio ambayo yatajumuisha wasanii wote kwanza kwa pamoja, kukutana mashabiki kwa idadi kubwa kwa wakati mmoja. Hilo ni la kwanza. Na jambo la pili, hili halina mshindi, kwamba day 1, day 2 mpaka day 3, day 4 mshindi ni Big Jack. No. Bali tamasha limeperform ndani ya siku ya kwanza mpaka siku ya 4, mashabiki zetu wamekula mziki mzuri. Basi nafikiri ni hivyo, halina zawadi. Sasa tuje kwenye engo ya tatu, ambao ni engo ambao tumesema tutafaidika vipi sisi wasanii. Mimi nikiwa mmoja ambao napigania au tumepigania maslahi yenu kama vile baraza. Kwa ukweli mimi naujua festival zina aina tofauti. Ukienda Wasafi Festival, Fiesta yenyewe na zingine, EFM, na Mziki Mnene na wengine wengine, au Nandy Festival, wale kiukweli kuna muda list ambayo ataipropose kwa sababu ni brand nyingine ya kwake ya msanii mwenzake, kuna ile maslahi wana discuss, mwanangu vipi tutaishije. Kuna wale ambao wanaenda, inategemea na mazungumzo yalivyo. So sisi kwetu, mimi cha kwanza ambacho ningeomba kwanza ulu tayari, na ndo point ambayo niliacha nimeisema. Jamaa nataka tumpe utayari, tuko tayari kufanya festival? Yes. Discussion zingine zinakuja kama hivi. Tumeshakubaliana festival, tuko tayari. Sasa tunafanyaje festival? Na uzuri wa bahati nafikia ameshakuwa wazi sana. Amesema kwamba kwenye upande wa tutaishi vipi, amesema yeye anafahamu, yeye anafahamu na anatambua thamani yetu. Kwa hiyo ana namna ambavyo yeye atacoordinate hili swala kiofisi, si ndivyo? Lakini kikubwa kwanza sisi wasanii hapa tuelewe festival ina mfumo gani, inafanyika vipi. Na jambo lingine, kila kitu kina maslahi. Na maslahi ya kwanza mwanamuziki yoyote ni mziki wake umfikie shabiki. Sasa tukiwa sisi tunafikiria tu income inayotokana na kipaji chako bila kuangalia income hiyo fan base yake au base yake ya income yako ni shabiki wako ambaye yuko mtaani. Ndio maana anavyolipwa Diamond sio anavyolipwa msanii mwingine, na anavyo msanii mwingine sio anavyolipwa Diamond. Kwa sababu gani? Wanaangalia thamani ya yule msanii na mashabiki wana bondi vipi. Ili hii bondi ya mashabiki zako ndio inafanya hata pia hata baadaye utakuja kulipwa hela nyingi hata nje ya Nyarugusu, kwa sababu una fan base kubwa na mashabiki wanakubali mziki wako. So hichi cha Kasako kwanza tukipongeze na tukipe sisi nafasi tukubaliane naye au tukatane naye kwenye mawazo yake, ila haya mengine tuyajadili kwa urefu zaidi. Maana tunazungumza hapa lakini sijapata neno kwamba sisi tuko tayari kufanya festival. Na kama tuta discuss kwanza haya tumalize, then ndo tuje kwenye conclusion kwamba tupo tayari au tupo tayari, ili pia tuangalie mazingira ya kikao kisio kirefu sana. Sana yetu
Amani na upendo.
Kasako ulikuwa ushamaliza?
Nilikuwa nishamaliza.
Tulisikia jibu la Kasako tuliomuuliza, sijui kuna mwingine.
Asante brother.
Sanaa yetu,
Amani na upendo.
Amani na upendo.
amani na upendo.
Sana yetu.
Sana yetu.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru KASACO Media. Pia swali yangu ilikuwa ni kuwa kwa mfano au itakuwa ni kila msanii ataperform nyimbo zake zote? Maana kuna wasanii wengine hapa wakubwa wana nyimbo nyingi sana. Je, swali langu iliko hapo, kila msanii ataperform nyimbo zake zote basi?
Asante sana. Ngoja kwanza nimjibu kwanza huyu.
Unasemaje huko?
Sasa hivi brother ni kujua kwanza wewe upo tayari kwanza kuperform. Ukishakuwa tayari wako ndo tutajua yes. Na nimesema festival ni mwezi wa 9 tarehe 25. Kwa hiyo hii hapa ni mwezi wa 7, najua mwezi wa 7. Mpaka tufike mwezi wa 9 tutakuwa tushakuwa na majibu sahihi ya swali lako. Asante.
Tunaelekea kingoni. Mimi kwa niaba ya hichi kikao na lengo la Bwana Kasako, najua mziki wetu umepiga hatua, na kama mziki wetu umepiga hatua, yatupasa muda mwingine tuwe serious na vitu muhimu ambavyo tunahisi vinagusa sanaa yetu moja kwa moja. Ndugu wasanii, tulivyoanza huu mziki na tulipo leo tuna tofauti mkubwa sana. Na ukubwa huu, utofauti huu ambao tumeupata, kwa sababu hapa katikati kuna walioingilia mziki na inawezekana ndo waliachwa wanatuharibia mziki au kuasiri kwa namna moja au nyingine. Pala ambapo kuna hoja ya msingi ya mwanzoni humu tulidiskasi, kila familia ilikuwa na mwanamuziki. Watu 9, mwanamuziki mmoja. Hiyo plot watu 8, wanamuziki wawili. Kajikuta wanamuziki tumekuwa zaidi ya mashabiki. Kila mtu aliyokuwa na kipato Marekani alibidi yeye huku amtengeneze mdogo wake kuwa mwanamuziki. Wingi ukawa sana, ile sana ikaja kuharibu. Leo baadhi ya watu wengine wameshindwa tena kutupa imani kwa sababu kuna wale wachache ambao hawakuwa na nia njema, walikuja na interest ambazo sio za kutoka moyoni, kwamba analenga nini, lengo lake ni lipi. Lakini nyinyi ambao mpo leo, ambao mmesurvive na kuendelea kupambania, sisi kikweli tunaendelea kuwapongeza na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze azidi kuwapa maarifa makubwa na mengi zaidi ili kusonga mbele. So vitu kama hivi kwenye mziki wote duniani vinahitajika. Na ukiangalia walipoanza akina Fiesta, na walipo leo ni tofauti pia. Ndio maana unasikia kipindi wameanza kufanya kwa kina Diamond zile show za mwanzoni, wengine ilikuwa free, bure kabisa. Kwa sababu mziki ulikuwa haujakuwa. Walianza bure, wakaja bure, ikafika hatua wakaanza kupata kidogo, na ikafika time, ndio maana unasikia ifika time Diamond akasema ili mimi nishiriki festival yako nipe milioni 10. Kwa sababu aliona tayari kuna ukuaji. Ilifika milioni 10, leo ni zaidi ya hiyo, leo iko kwenye milioni 250, 300. Sasa imagine 2017, 18, 12, 14 alikuwa kwenye milioni 10, 2013. Leo iko kwenye 200, 300. Ni pesa kubwa sana. So ili kwetu tutambue ya kwamba kuipa nafasi festival kama hizi au zingine ambazo zinaweza zikaja, inaweza ikawa jambo la muhimu zaidi kwa mustakabali wa sanaa yetu. Lakini kikubwa tusiangalie maslahi sana mapema, licha kwamba ni muhimu pia, kwa sababu tayari hapa kuna familia, kuna watu tunaendesha maisha yetu, mziki ndo tunategemea, ndio inafanya tule, ndio inafanya tuvae. Lakini tukiipa tu sisi bila pesa, bwana Kasako 1 2 3, pia itakuwa unajua mwanzo anapokuja yeye, baadaye watakuja wengine. Kwamba haya matukio yanapoanza kuja, sisi kama vile wasanii tuweze kusema ya kwamba Mungu azidi kuwafungulia au kuwapa maono waandaaji wa matukio haya, kwa sababu kila jambo lazima liwe na mwanzo wake. Leo tutaanza na Kasako Festival, lakini kutakuja lingine, kutakuja lingine. Kwa hiyo leo hii kwenye uandaaji wa tuzo za mpira wa miguu Nyarugusu, waandaaji au watu ambao wanacheza mpira sasa hivi wamekuwa wengi kwenye shirikisho. Ligi zimekuwa ni nyingi. Sasa ile ligi kuwa nyingi zinafanya ile ligi sasa kuwa na thamani. Eh bwana, hapa kuna mtu mmoja hapa ana milioni 1.5 kwa mshindi wa kwanza. Sasa wewe unataka ya kwako ichezewe, una ngapi? Basi mimi napandisha dau, naweka milioni 1 laki tatu. Ile thamani inapoongezeka, wanufaikaji wakubwa ni nani? Ni wale wanaocheza mpira ambao ni timu za mpira. Kwa hiyo sisi Kasako anavyokuja hapa leo itakuwa ni access ya kupata wengine. Watakapokuwa wameongezeka, sisi kama vile wasanii tayari tutakuwa tumefaidia, kwa sababu ile thamani yetu katika soko litakuwa tayari limekuwa ni itakuwa tayari imekuwa ni kubwa. Kumbe tujaribu kusupport kwa wale ambao watapata nafasi kuifanya kweli, ili pia ionekane impact yetu na tuendelee kuvuta wawekezaji wengi, wadhamini wengi katika kuisupport sanaa yetu. Lakini pia Bwana Kasako kama vile baraza, nasi tuweze kumuomba tu ya kwamba ili swala kama ambavyo tumetoka kusikia wasanii kama vile wapo tayari, wasanii wamekubaliana na event. Una comment? Una comment huko? Kama ambao tumetoka kuwasikia wamesema kwa asilimia sijaona ambayo imesema no. Lakini ndugu yangu pala amesema hapa sisi tulipo tupo tayari, na uwepo wa wasanii kuwa tayari, kikubwa wasanii wetu tayari pia tunaona Mungu anazidi kutufungulia milango. Mziki unaendelea kupiga hatua, na ili tukio licha ya kwamba inawezekana isiwe expensive sana, lakini kikubwa msanii anachokitaka ni maandalizi pia. Na issue ya maandalizi kama ambavyo umetoka kusema na wewe pia kwamba wewe haunaga dogo kwenye maandalizi. Unajua msanii anapopata maandalizi mazuri, hata hakuna ile dau kubwa, lakini event yake ilivyoandaliwa kidogo inamheshimisha, inakuwa kidogo inamkosha. Kwa hiyo maandalizi yakiwa mazuri yenye kuvutia, ambayo kidogo yatawafanya hata na wao pia wajisikie wao kwenye mazingira salama na rafiki, kiukweli itakuwa ni jambo la heri, lakini pia litakuwa linaendelea kutuongezea thamani na kufanya wengine wanapokuja kwa awamu ya pili basi waje pia wamejipanga vizuri. Kwa hilo sisi hatuna shaka na wewe upande wa maandalizi, na tunaendelea kuombea Mungu aweze kusaidia ili hili swala liende ufike tamati vizuri na kwa utulivu mkubwa. Mimi nafikiri hayo ni ya kwangu, kama vile kwa yote ambayo nimetoka kusikia, Basi vikao vinavyofuatia nafikiri ndio utaweza kujua mengi zaidi huko mbele. So niwashukuru sana, ila nimesikia kule kuna comment.
Nyago ungejibu.
Sisi kipindi tunaanza tulikuwa tupate ushirikiano na msanii yoyote wa kambi Nyarugusu. Labda sisi tunawashirikiana na hao vijana wetu, lakini wasanii ambao sisi tuliwakuta walikuwa washirikiani na sisi. Tukalazimisha kwa uwezo wetu mdogo, tukalazimisha mpaka muda huu akina Nyago tumesimama. Sasa kwa wasanii wetu ambao tumesimama nao, wengi wanauelewa wao ambao wanaujua wao. Sasa italeta changamoto kwa sisi kuleta festival ambao tutataka wasanii wote wawepo. Na ni changamoto kubwa ambayo itatusumbua sana kiongozi. Na hiyo changamoto aliyotaka iwe ni wewe kiongozi. Kwa sababu gani? Unatakaga kuishi na vijana wako kipindi kuna tukio. Sasa kipindi kuna tukio kila mtu sio Nyago, kwa sababu mimi sijawahi kukosa kwenye kikao chako, hata uniite usiku nitakuja. Sasa wengine ni wajeuri, yani wao ndo wamevaa usika wa usanii. Wao ndo wanajua usanii ni nini, si hatujui sisi. Kwa sababu mpaka muda wao atasema aola. Na tushipata naola. Mimi hapa ndo nyumbani. Mimi hii nyie ndo wapinzani wangu mimi. Mimi sina wapinzani wengine tofauti na nyinyi, hata nifike wapi. Yaani mimi hata niwe nani, mjue mna kipengele cha kunishinda mimi tu. Yaani mpinzani wenu ni Nyago. Kwa sasa wao wangekuwa ni mimi kiongozi, mpaka hata simu asingepokea. Na maana wasanii wetu wanavaa uhusika wa usanii ambao hawaujui. Yaani msanii ana vipengele vingi sana vya kujivika ili awe msanii. Sio tu kujifanya unajua na hujui. Unajua usanii unatakiwa tu uelekezwe. Yaani unaweza hata ukawa nani lakini unatakiwa uelekezwe tu. Kwa sasa ndugu zangu wasanii, ningeomba tuelewane kidogo kwa sababu nitaongea sana. Unajua mimi nataka niongee sana watu wanielewe. Kama mtu anielewa itakula kwenu. Kwa kikubwa bodi ya KASACO na uongozi wetu wa sisi wasanii bado mna kazi kubwa sana. Na kazi ni kwa sababu ya festival yenu. Kwa sababu mtafika tu mpaka mtapata watu wawili kwenye festival. Promotion mtaona tu nafanya Nyago, wanafanya wasanii wa Kiru huyu, wengine wanaringa. Wengine wana media zao hapa. Wana TV zao hapa. Mimi sifanyagi interview na KASACO, wapo hapa. Na bado hawajaanza hivi. Kipindi sasa tukileo mkianza tu serious, ndio wengine wanakataa kufanya interview na nyinyi. Sasa mtatuambia hiyo festival nyinyi ndio mtaifanya iwe kubwa au sio wasanii ndio tufanye iwe kubwa? Ina maana bado mna kazi kubwa sana ya kufanya. Sasa mkiangalia tu kwamba tutakosa tupate, yani hapa mnakuja kwenye kukosa kwanza. Yaani nyinyi mnapoteza. Mimi nimeumizwa sana kusikia tu kwamba tutaanza festival ya bure. Mkia kuniletea mimi hizo habari sitofanya festival. Kwa sababu gani? Na sababu zangu ambazo ni za msingi. Mimi nishawahi kufanya festival ambayo ni ya kwangu. Nilipigika nikaingia Rosi. Sasa tena nije kufanya festival, ingekuwa na mimi ndo mara yangu ya kwanza ningesupport. Ningesema tutafanya kwa bure fresh tufanye. Kwa sababu ndo bado tunaanza. Lakini nishawahi kufanya moja. Unaona hapa mdogo wangu. Nishawahi kufanya moja. Kwa ina vipengele vingi sana ya wasanii wetu kukubali festival ni nini. Sasa ningeenda sasa hapa mnielewe vizuri. KASACO nadhani sina mengi ya kuwashauri, mna bajeti yenu. Kamati yetu ya wasanii mna bajeti yenu. Mnajua wasanii wetu tutawalindaje nini na nini, mnajua. Bisto sitogusia sana nyie, nitataka sasa niende kwa upande wa wasanii. Ndugu zangu wasanii, sio kwamba mimi Nyago najua sana. Mimi sijui. Ila tunafuatilia watu ambao wameendelea. Sasa sisi tunafanyaga tukipata tu sehemu ambayo kuna tenda ya Nyanga na Wanzuki, tunakimbilia kuliko vitu vyetu ambavyo vitatuendeleza sisi. Yaani kulikoni kukimbilia vitu vya sanaa, wewe unakimbilia Nyanga. Sasa Nyanga yetu kuongeza chochote na kuvuta bangi. Utavuta kesho kesho kutwa bangi inaisha kichwani. Unabakia yule yule wa siku zote. Sisi wakina Nyago tunaendelea kupambana bila bangi, bila sigara, bila vyovyote vile. Lakini ukiona akili yangu nimechanganyikiwa kweli. Mpaka mimi yeku imana humo mde ushike imana naye. Yaani nimesimama tu, papa mimi ni mbembe. Yaani mpaka nakalo ano nanji ne bembe no so natangalo yakaluwa. Ya hela hicho hela. Atakuwa nakutranslate. Kwa ndugu zangu wasanii bado tuna kazi kubwa sana.
Tujivue usanii ambao tunajipa. Usanii sio hivyo. Hivi sasa ndio vitu vya sisi kuvipambania. Yaani ukisikia sasa nafasi zetu sasa sisi ndio hizi. Lakini kwa akili yetu ilivyo ndogo hatutapambania hili. Tutaliacha hili lipite. Mimi nawajua. Ile shibo kamba benu nike benu ya njo mwanzo pako zero. Unaona? Hili nyie mtaliacha hili. Mtakatisha KASACO tamaa ile pale mnaiona ile. Wataacha vitu wanavyoviandaa hao. Wakati ni vya muhimu sana kwa sisi. Unajua hivi vitu kuna wasanii wengi Kigoma wanatamani wapate hata mtu wa kufanya hili. Kigoma mjini pale. Kuna watu wanatamani wawe na media ambazo zinawajali kama hivi ambazo sisi tuko nazo. Ambazo zinatutafuta sisi tufanye interview. Lakini sisi kwa akili yetu hizi media sisi tunaanza kuzidharau. Ah, mimi siwezi kufanya hilo mimi. Mimi bisho nini? Mimi na nini? Alafu nakimbilia bangi ya 200. Hivyo zimo au hamna kitu. Mshauri na watukana tunaongea ukweli. Kikubwa msanii, hii fursa ya KASACO tusiiache. Hawajanilipa, maana wengine mnazaga oh, hapo ulipata franga vipi? KASACO mimi mwenyewe kwanza sikuwa najua ratiba leo. Nimepewa taarifa jana na Janja ndio alikuwa na mialiko yao na leo nimefika. Kwa kikubwa nachoomba, hii ni fursa kwa sisi wasanii. Nasikia wasanii wangu? Mimi nikisusa na nyie msisuse. Mkija msuse mtahangaika wenyewe. Mimi na mambo yangu kichwani huko. Kwa kikubwa nitawaomba wasanii wa Nyarugusu. Najua media inachukua sauti zetu hizi. Wengi wamebaki nyumbani. Wasikie kwa makini. Waje wajiandikishe. Kama ni kujiandikisha, kama ni wanafanyaje waje. Tupambanie hili. Tukilipambania hili miaka miwili tutaona mabadiliko. Lakini sasa tulivyo na akili mbovu, hakuna atakayejitokeza kupambania hili. Kwa sababu mimi nawajua. Sasa mimi sifagilii hili kuendelea. Mimi nachoomba tuvunje huu ustaa ambao una maana. Ustaa wetu sisi kwa upande wa mashabiki. Mimi ukiniona hapo nje utafikiri jamaa ongeage na mtu yoyote. Lakini naingia humu nimebaki nimegeuka kuwa mtoto. Naongea. Kwa sababu gani? Hao watu ambao wako hapo nje mimi sina business nao. Mimi ninachotakiwa tu ni kuwaletea kitu kizuri basi. Nakwambia bana, mimi nina sehemu natakiwa muende kunisupport basi. Lakini kwa muda ambao kama sina kitu chochote cha kuambia wao, mimi naona kama mavi mzee wangu. Lakini ukiwa vitu kama hivi vya msingi tuvipambanie. Wasanii tupambanie kuhusu wengine wao washaona hata hizi festival washazifanyaga. Kwa wanahitaji wabemboka sako, kazi yako kubwa ni kutembelea wasanii wabembeleze. Lakini ukijichukua na wewe ni brandi, festival na yenyewe itakuwa ni. Lakini ukibembeleza wasanii, najua usiriazi wenu kwenye soka mna usiriazi mkubwa. Ule usiriazi mkiuleta huku, ubembeleze wasanii, mnafanya kitu kikubwa sana. Mimi nawaamini sana. Kwa kikubwa bembelezeni wasanii. Anahitajika fulani, twendeni ukamtafute fulani. Fulani fulani, kwa sababu mimi nawajua hao ambao wako hapa, hao ni wakwenda kujitangaza mbele ya ile festival. Mimi ni fulani, mimi ni Nyago. Adamu nipe nafasi na mimi kwenye festival akina fulani nikafanye. Hao ni wakwenda kujibembele. Hao sio wasanii ambao mimi nawajua. Kwa tafuteni wale wasanii ambao wanaubeba muziki wetu mkabembeleze. Mkitaka tufanye vikao vya hivi bila kubembeleza wasanii wetu, festival itakuwa hamna kitu. Atakuwa Prophet Dickson mwenyewe kule. Hakuna interview ambayo itaenda kule. Prophet Dickson ametrend sana kwenye interview. Hakuna interview kule. Hata peleka ngoma Prophet Dickson. Sijui kama kuna ngoma yake ambayo wanaipenda au kwenye show. Kuna watu watavua viatu atampiga Prophet Dickson ataumia kwenye show. Atakayo kaya kiatu cha kichwani. Iluksha amenicheka hapa. Utenda na ile zako nyingi nyingi, utapigwa viatu. Sugar, sugar my baby, sugar, utapigwa kiatu kule. Mimi naonesha kuna sehemu yeye anajikuta yupo wakati bado. Unaona? Kwa kikubwa KASACO tubembeleze wasanii ambao wana hiti zao. Msanii ambaye ana hiti yake mbembeleze. Kuna wasanii wengi walifanya, mimi sijichukulii kwa mimi tu, kuna wasanii wengi walishafanya muziki mikubwa sana hapa kwetu. Wapo mtaani. Wapo mtaani wengi sana. Kama nihitaji pesa, mbembelezeni. Gusu nzima najua KASACO akiandaa kitu atakuwepo. Unafikiri tena kuna msanii utambembeleza wewe? KASACO tena inakuja festival, watakuwa wanakuja kujiandikisha wenyewe hapo tena kwa bure. Ai nongeno bae mwisho. Ambao wana majina, ai yosoka sako no bae. Kwa bu, lakini kwa sababu mwanzoni wabembeleza watajileta. Kwa hiyo kikubwa mzee wangu, hizi ni plani za biashara yenu. Tufanye plani ambazo zitatuletea maendeleo. Mimi napendaga hivi vitu kwa sababu hivi vitu mimi vya upinzani ndio mambo yangu.
Waje pale stejini. Prophet Dickson atuletee yoka ndo atanijua vizuri stejini. Olo nda yokele ole. Kwa mimi hivyo vitu ndo vitu vyangu. Na ndio maana navitaka yani vije kwa wingi. Kwa sababu najua mtakuwa mnaniwekea wasanii 7, atakayejaribu nampa maisha yangu. Sababu sidhani kama atajaribu. Mimi nawajua wasanii wetu hapa. Owesha nini to? Owesha bato nani? Hata janja nao furukuta huo. Ndamaliza prof. Si uliongea lakini prof. Kwa kikubwa kiongozi na Kasako mjipambanie sana, mmechukua jambo ambalo ni ngumu sana. Unajua kwenye mpira mlikutaniwa, mlikuta wengine washatengeneza tengeneza. Sasa hili mmelianza nyie. Kuna waliojaribu wakashindwa. Hili mmelianza nyie. Msichukue lile la kwangu eti kwamba lilikuwa la TV, lilikuwa la kwangu mwenyewe. Lile labda afanye msanii mwingine ndio nitasema mwingine amejaribu, lakini kwa nyie nitasema nyinyi ndio mmeanza. Kwa hiyo mnatakiwa sasa mlifanyie haki. Vile kuna siku niliniambia kwamba tunataka kufanya uwanjani, acha kutuaibisha. Tengeneza mazingira. Mazingira waga nalazimisha. Sio kama mlivyolazimisha hapa. Hapa tunaweza kupiga show hapa sisi. Sio akina Nyago hapa. Tunapiga watu hapa. Unaona blaza? Kwa achana na vile vitu vya kutuweka uwanja fulani a. Kama mimi hamtoniona hivi. Tengeneza upango mzuri, watu waje vizuri, wasikae. Wasimame tu. Weka bei nzuri, usije kaniwekea mimi bukubuku, utafanya uwanja na uvunja. Sasa mimi najua watu wangu. Kama kuna wasanii wako utawatafuta, weka bukubuku. Kwangu weka buku 5, endelea. Usije ukashusha thamani yangu. Nafanya show kwa 5,000 10,000, uje kuniwekea bukubuku. Thamani inashuka. Kesho yake nikija kuandaa kwenye 5,000 hata ananidharau. Enda lopiko bukubuku hicho. Kwa brother usije kanishusha. Kama ni siku yangu weka buku 5, waje wasije weka buku 5 ukaendelea. Bora mkose watu, mnitangaze Nyago alikosa watu, lakini niwekee sehemu ambayo inanifanana mimi Nyago nimewekea kiingilio cha shilingi kadhaa. Mnanikatisha, lakini na mengi ya kuongea ambayo ni muhimu sana kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu, kwa sababu haya mambo 5,000 ni muhimu sana kwangu. Naweza kaja nikakubali, nikaja mkataba, nikaja kuwekea show ya 500. Kwa hiyo atajaa mpaka watoto. Sasa haina thamani kwangu kwa sababu na mimi nataka niandae kitu. Nikija kuandaa, nikija kuwekea tu 10,000 hata unielewa. Niliandaa ya jelo, sasa kwa nini nije kuweka 10,000? Lakini hata mkiniwekea 20,000 mimi najua promotion zangu mzee wangu. Niwekeni 20, niwekeni hela nzuri mezani, nileteni tiketi zote kama mtoweza, niwekeni zote nyumbani pale, najua promotion zangu mwenyewe. Watajaa tu pale. Lakini kama mna watu wenu ambao mnaona ndio watafanya vya kwao, fanya vya kwao. Wa 2,000 wekeni 2,000, lakini Nyago sitaki 2,000, 3,000, 5,000 ndio kuendelea. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi ningewaomba mzingatie vitu vyangu. Kingine ambacho ningeomba festival ikija, kwa sababu naamini hakuna siku tena tutakutana hivi, nitakutana na mastaa sasa wale wengine. Mimi kwenye festival stage sitaki msanii mimi anitizame hivi. Mshabiki anitizame mimi hivi. Yaani mimi niko na shabiki hoa. Ekelembe, ekelembe. Blaza. Niko juu, yani yeye kunifikia ni mkono. Hizo ni sheria za mimi. Kwanza hata wasanii wangu. Na nyinyi msikubali kiboya. Yaani sheria ni stage, yani iwe juu. Mziki mzuri, sio na nikizunguka hivi. Blaza unaniharibia. Zingatia stage, promotion hapo utaipata uhakika. Mambo yote unayotaka kwangu utayapata, na bora nistishe vitu vyangu vyote unavyovijua. Nifanye kitu ambacho watu wataelewa wakina nani walikuwa wanafanya. Mimi ndo maisha yangu, muziki ndo maisha yangu. Kama wengine wanachukulia muziki sio maisha yao, ni wao. Ila ndo maisha yangu. Yaani mmekuja kwenye maisha yangu hivi. Na kingine kikubwa nitakachowakumbusha, ulinzi. Ulinzi na sehemu sisi wasanii kukaa kabla tujapanda kwenye stage. Kwa sababu tushafanya show nyingi, unakuta shabiki anakuja kushika hapa. Anamkubali msanii mwingine. Sasa anataka tu aje kukuharibia wewe. Sababu unajua sisi wasanii tunakuwa na mudi zetu. Unaweza kuwa umetoka nyumbani una mudi mzuri, shabiki mmoja akaja kukuta kwenye mudi, stage hauna tena mudi. Kwa kikubwa mtuwekee walinzi na wenyewe. Kingine nitakachowakumbusha kuhusu hiyo hiyo show. Sisi tulivyofanya show tuliitwa mpaka pale kwenye uongozi baada ya show. Akatutishia pale. Lakini najua Kasako na pale mko vizuri. Wengine mambo vizuri sije kaletwa, unaweza kawa wewe ndio umeandaa lakini kaja kushikwa mimi. Nyago tena umefanya show nyingine. Kaja nikalala tena ndani. Kwa hiyo vitu mvizingatie hivyo. Na kingine cha kumalizia, japokuwa sijamaliza mada zangu hizo tu ni za baadhi tunarekebisha kwenye hivyo vitu. Kingine cha kumalizia ni kwamba Mimi nitatamani siku yangu mniwekee wasanii wote mnaowajua. Kwa sababu nilikuwa nawatafuta sana. Dada wanikimbie. Kwa sababu kuna wasanii wana viburi. Mimi nikifanya hivi, mimi nawataka hao ambao mnasemaga wanataka nini? Tuwe siku moja, msiniwekee wao wana siku fulani siku fulani. Siku moja mniletee na hao. Alafu tena kikubwa, kama mtaona wao kwanza mwisho, kwanza wa kwanza ndio vibaya, mniweke mimi wa kwanza afu wao wawekeni mwishoni. Kama mtaona tena wao mwanzoni ndio vizuri, niwekeni mimi mwishoni. Yaani vyote mnavyotaka. Mimi najua watu wangu ni vichaa. Watanisubiri mpaka asubuhi saa 1. Kwa hiyo brother, mimi naviomba sana mzingatie hivyo vitu, naamini mtazingatia. Na kingine kikubwa, msidharau wasanii ambao wamejitokeza. Unaona chini ni bato ono. Msikose kumweka siku yangu. Ama ngoba yoka wala niongeni moyo wake. Kwa hiyo kikubwa ningeomba mwazingatie sana hayo.
Kuja kuchukua mic.
Umeninyang'anya?
Nimekuja kunyang'anya.
Kisa nini sasa?
Umalize, wameniambia nije nichukue.
Ukimaliza ndo ataje naye.
Mtoto vipi huyu? Kwa kikubwa nadhani hivyo nimeeleweka. Kingine ambacho nitakachokazia sana ni kuhusu hawa wasanii ambao mmetuona hapa. Msitudharau. Msitudharau. Mimi katika maisha yangu siaminigi kuhusu mwingine. Nafikiri Kasako mnanielewa. Mimi siaminigi kuhusu mwingine. Mkitudharau mmedharau vya kwenu. Mimi naamini hawa ambao tuko hapa mkituandaa vizuri kama wale wengine wamezingua, tutafanya vikubwa. Mkituamini nyie. Lakini kama mtu tuamini fresh, sio mbaya, lakini ningeomba msitudharau. Mimi naamini hapa kuna watu japokuwa hakuna hit, ila Ilux Mani siku atakuja amebebwa juu, ana matukio fulani. Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba msitudharau, tufanye kitu kikubwa tu ambacho kwamba watu wengine watajua kwamba walifanyaga. Lakini mkitaka tuendelee kufanya, zisiwe show za mwezi mmoja zimeisha. Yaani ziunganishwe. Yaani vile kama vile mechi vile. Ili watu waingie kwenye mfumo. Akishaingia kwenye mfumo kama ndastopisha tena nakuja ni nyie sasa. Lakini tufanye kwanza watu waingie kwenye mood. Yaani mpaka sasa wenyewe tuseme tumechoka. Lakini sasa maukumbi yazingatiwe. Mobo 20 oveto la ambuka, mimi mtu niona. Hata mweke stage ya aina gani? Sasa tunakaa nje wa nini? Nini ni mchiriko? Kwa kikubwa mimi ningeomba hivyo vitu vizingatiwe. Na ndugu zangu wasanii bana, takaza tu hapo kwa wasanii. Kwa sababu kuna interview nyingi nimeziona tumepata nafasi ya kuzungumza kwa pamoja. Ningeomba kwa shauri tu. Japokuwa mshakuwa na makasiriko nimeongea sana. Ila ndo nilivyo. Nafasi lazima niongee kwa sababu sidhani kama nafasi itarudia tena hii. Kwa sababu mimi nawajua. Atafanya kikao leo, kesho kutwa watu kuja wale, watafanya wengine. Kwa hiyo ningewaomba wasanii tupunguze kuongea sana. Tuna nafasi nzuri sana. Nzuri sana. Mimi nilienda kushangaa kumbe kuna watu wengine wanatufuatilia sisi ambao hatuwazi kama wanatufuatilia. Hatuwawazi kabisa kama wanatufuatilia sisi. Kumbe watu wanatufuatilia kabisa. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ambayo ni ya kujivunia. Sasa hizi ongeongea zetu hizi zitatufelisha. Kwa sababu unaweza kufanya wewe kazi kubwa kuliko ambayo nimefanya mimi au amefanya Zua, amefanya msanii mwingine. Wakashindwa kusupport kwa sababu ya zile kelele ambazo tulikuwa tunakutania tunaziweka. Kwa sababu mimi kazi zangu zimepondwa sana na wasanii wa Nyarugusu. Mimi waga siumii na kelele za watu. Waga siumii. Lakini sasa kinachoniumiza mimi ni wale watu ambao wanatusikiliza sisi. Utaona media imetizamwa na watu 200, ukasema kwani wamesikilizwa na nani? Lakini kuna watu wameplay ile video yako. Wamesikiliza. Ina maana madogo wao wanajikuta wanajua sana. Kuna mwingine mpaka alisema amewalipa kina Rayvanny. Si 500,000 tu ule Rayvanny anafanya anakupost anafanya hivi. Inbox na nani baba? Mimi sinaga inbox na msanii yoyote. Kwanza sinaga mazoea na wasanii. Maana nikiwakuta kama hivi na bora niongee tu. Kwa kikubwa ningewaomba wasanii wenzetu, tunafuatiliwa sana. Tuna nafasi nzuri, sio mimi tu. Wasanii wengi wapo wanafuatilia. Mimi kuna mtu aliniuliza masuala ya Obio. Hii nikasema kumbe mjinga naye amefika huko. Lakini sasa alivyoanza kutukana alivyochamba sasa, wale watu ambao walikuwa wanamchukulia serious, ule serious, kumbe jamani boya ashafanikiwa yeye. Kwa hivyo vitu tuvizingatie sana.
Prophet Dickson, acha nini ile mambo ya kutukana tukana kwenye media. Ongea tu fact bana, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Jitetee kwa upande wako. Yaani msanii anakuwa anatakiwa ujitetee. Msanii anatakiwa ujitetee. Mimi yule ni msela wangu sana yule Gatuso. Lakini alinichamba sana kwenye media yule. Na ni msela wangu yule. Ah, brother, ngoja niongee, namaliza. Au mlikuwa mtaki mimi niongee?
Nani tumaliza ili tufuatilie.
Namaliza brother. Nyinyi mmeweka kikao sababu yetu lakini.
Au kimekuwa cheni.
Makubaliano ya nini? Kuna karatasi hapo za kukubaliana. Watupe mikataba tukubaliane basi. Huyo ni mwanangu huyo hapo. Lakini wewe mwanangu alinichamba sana. Watu wananipeleka tu sehemu fulani. Sasa unajikuta wewe msanii una techno ambayo imetoka pale kwa Zumbe. Una vitu ambavyo havieleweki, lakini unataka kujilinganisha na wasanii ambao wamekuzidi kila kitu. Lakini una kiburi ambao wewe hujui kiburi unaitolea wapi. Ah, beskeli wewe unayo.
Afadhali hata prophet kuna
Kwa kikubwa wasanii wetu, mimi mtachukia lakini nawaambia ukweli. Gatuso sikupendaga. Wewe ni mwanangu. Kuna vitu vingine unazingua. Mimi nimekaa hapa aondoke. So, yai. Onge. Kwa mimi siku ile nilimind na sio Gatuso tu lakini wengine siwataja, lakini hii hatua yangu mimi au hatua ambayo tumefanya wasanii wa Nyarugusu sio hatua ambayo sisi tuchukulie kama ni ya kawaida. Tuna hatua kubwa sana. Kikubwa unatakiwa ufanye tu muziki mzuri. Yaani ufanye kazi nzuri. Usijipe cheo ambao Iluksi amejipa wakati hana cheo yoyote.
Mimi sio msanii yoyote. Sijawahi kufanya chochote kwenye sanaa.
Mnanielewa vizuri? Hata Kigoma hujafanya chochote.
Sasa kabla jua sisi hatujawahi kufanya chochote.
Sanaa yoyote hujafanya chochote. Kwa kikubwa hata kimpokea nitaongea tu blaza.
Unajua sisi hatuna
Kwa kikubwa nitakachokiomba kiongozi na wasanii wetu.
mchango wetu mnaacha kutuita. Sio
Hii. Alikuita ni wao sio mimi. Mimi ndo nimekuita.
sasa kama sina mchango kuna
Kwa kikubwa blaza au wasanii ningewaomba. Sikiza kwanza nimalize kuongea basi.
kina Kayumbe pindi wa polite wa mtumia to to bala basanga badao.
Nalo mwana.
Ba wange wapinga wale shi
Ah, mula chita vinalo toka wasanii balo tumia bakayumba.
bakina champagne bakina byazi yuko wana tuko byungu.
Lo acha sasa hiyo video. Inachotoka na inacho champagne.
Waba wange ongera waona ongera watola hapo
Mike.
Basi wasanii wetu bana.
wandu ina shina hii bempa na shina hii toa kamtosa.
No matatizo wasanii wetu haya.
Hata hiyo meza hapo ya njola nyaji
No matatizo wasanii wetu haya kiongozi.
Basi.
Tukiongea ukweli tunaonekana sisi ndio tunakosea. Lakini kikubwa nadhani mmenielewa, tunafuatilia. Mimi ninachokazia ni pale tunafuatiliwa na watu tofauti na sisi. Sasa tukiwa tunaongea ongea hizi ongea zinakuwa zinatushusha. Sababu kuna watu wanatuheshimu.
Unadharau wenzako
Eh?
Unadharau wenzako.
Nimekudharau? Nimekudharau mdogo wangu? Ah, nauliza nimekudharau? Mbona mnataka kunibebe? Yaani unataka tu uongee tu au? Eh.
Unaelewa vibaya. Mpaka pesa TV pale na unamkera yeye. Boss kwa muongelea yeye. Ndio unamaanisha.
Unajua mimi na wewe tuko aje kwanza? Labda umeingilia vibaya. Unajua mimi na wewe tukoje? Mama matatizo yetu haya washaga fika.
Wewe unaongea ukweli, sio kuomba msamaha. Wewe unaongea ukweli,
Anisamehe, samahani.
Akusamee nini umemtukana?
Chukua mic basi ongea blaza na wewe. Chukua ongea blaza wa t-shirt.
Nyago, ongea tu.
Ni so wanama. Ni soko. Ba mimi ninachokazia profe.
Yaani ongea leo waambie.
Mimi ninachokazia. Tunafuatiliwa na watu ambao hatuwajui wanatufuatilia. Yaani ukinisikiliza mimi, unatakiwa ujiongeze kwenye vitu mimi ninavyoviongea. Usichukulie dharau zangu ninazoziongea. Kwa sababu kuna vitu sisi tunavifanya watu wanaviona, lakini zile kauli zetu zinakuwa zinatushusha. Mfano yule Gatuso yule. Kuna mimi nakutaja wewe kwa sababu wewe ni star kuliko wengi humu. Usichukie. Yule Gatuso kuna interview alifanya anamchamba Jackson. Kama Gatuso mimi siangalie tena video zake ni kwa sababu alimchamba Jackson. Nisikudanganya. Kwa sababu mimi nilianza kumfuata huyu kwa sababu Jackson kaacha. Nikaanza kumfuata yule. Nikaona anafanya kama Jackson. Lakini na alimchamba Jackson. Inakushusha wewe msanii. Acha kumuongelea. Wewe fanya kazi tu. Yaani kuna vitu usitaki kulazimisha Nyago na Follow wanakuwa na bifu. Ngoja mimi niweke bifu na fulani. Ah ah, hiyo ina maana. Namsaidia lakini anaona kama mpumbavu. Unaona? Kwa kikubwa tusilazimishe vitu ambavyo haviko sawa na sisi. Msanii akituzidi hatua tuache. Kwa basi mimi niseme asante, lakini naona nimewachukiza wengi. Mtanisamee kwa sababu mimi ninakuwa na kauli ya kiongozi.
Kikao ama ni sehemu ya mashauri.
Hii, unaonga kauli?
Sawa sawa.
Chana kombe ine basi.
Amani na upendo.
Sanaa yetu,
Amani na upendo.
amani ipo ya kutosha sana. Mi nitoe shukrani sana kwa wasanii. Iluksi, subiri kwanza niongee.
Zungumza kwanza point yako.
Nitoe kwa shukrani sana kwa wasanii ambao wamejitokeza, maana nilijitahidi sana kusambaza aliko licha kwamba hawajafika wote, lakini
Tusikilize basi huku.
kubwa kuliko ni kwamba walio wengi hapa tumekubaliana kwanza festival iwepo, na nitaandaa kingine kikao cha uendeshaji sasa wa festival, maana nimesikia Nyago amesema pale sijui uongozi wa hapa na kufanya festival zile changamoto, na hisi baada ya hizo changamoto zote kuzimudu, tutaita kikao kama hichi tena kuwapa mrejesho wa hizi changamoto, maana tunajua hapa nyumbani kwetu changamoto nyingi sana, hususan kwa hizi show zinakuwa na changamoto kubwa sana tena sana. Na ndugu zangu wa Alexander hapo waliandaa kule Katari, ilikuja kufanyika tena Otro. Kwa zile changamoto kama zile hatuwezi tukapenda sisi kama taasisi ya KASACO zijitokeze. Na baada ya kumudu yote matatizo, tutaita kikao kama hichi tena na wasanii ili tupeane nasi mrejesho wa kila kitu sasa, na matariki na nini ambacho kitaendelea kuhusu festival.
Tu. Haya, poa poa na
Subiri nimpe mwenyekiti wa Baraza la Sanaa naye afunge kikao. Haya.
mimi itabidi nisimame kabisa. Sanaa yetu nafikiri tumesikia mengi. Nitaomba tu razi moja kwamba ndugu Ilux atamani pia kuzungumza, lakini kama ninayefahamu tulipotoka na tulipo, unajua pia kutokuongea ni heri zaidi. Kwa hiyo jibu mtu au zungumza pale ambapo moyo kwanza na umetulia. Na tumesema mwanzoni neno upendo ni muhimu zaidi. Inawezekana hapa kuna tayari kuna situation fulani ambayo inawezekana hujaelewa mtu mwingine. Kizungumza muda huu nafikiri itakuwa pia na jazba na mwezi mkatengeneza, badala yake itakuwa tena ni kuharibu. Mimi ninavyoelewa kwa saikolojia ninayoisoma. Kwa hiyo vikao vipo, nafikiri baada ya hichi kuna kingine tutapata nafasi tuzungumza vingi zingine zaidi. Lakini la kwangu ni kwamba neno kusema sanaa yetu imekuwa, hii imekuwa ni ujumbe injili ya siku zote. Tukawa na wasitizia kwenye vikao tufanye mziki mzuri, kwa sababu huo ndio utafanya sisi kuwa na mileage kubwa. Hatutaenda duniani kama hatuna mziki mzuri. Na tushukuru Mwenyezi Mungu leo nyote mlivyo asilimia kubwa Nyarugusu tunafahamika nje ya Nyarugusu, kwa sababu sanaa yetu inafatiliwa na watu wengi mno. Ile tunasema kwamba Diamond akisema kwamba anapoenda yeye, huyu ndo si ndo Diamond huyu, yaani Tanzania. Na maana watu wengi duniani wamejua Tanzania kupitia Diamond. Usiseme kwamba Diamond mtu mmoja, Tanzania nchi. Hapana. So ametoka hapa founder amefungua milango mikubwa mno. Founder ina maana, ndio maana nilifuata clip moja ya Nyago kipindi siku alifika, anasema nilikuwa niko pale kashangaa wamemleta founder. Sikuwa nimejua kwamba wameandaa nini. Yes, ndio ujue kwamba wao wana connect yoyote anatoka Nyarugusu na founder. Sasa leo mwingine ukimwambia founder alitufungulia milango, atasema mimi ndio hivi na hivi. Yule naye wengi wamemjua, wamejua Nyarugusu kupitia yeye. So wanajua yoyote anaye huyu ni ndugu yake na founder, ina maana huyu ndugu yake na founder lazima naye wajue ni wazungumze. Sisi ndio tupate content iende kubwa, itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. So vile vyote tujue kwamba mziki wetu, sanaa yetu inafuatiliwa. Unaweza kuwa hapa Nyarugusu ukajidharau, na ndio maana nasema kwamba tufanye vitu serious. Hiyo ndio point kubwa tu. Tufanye vitu serious. Yaani tuiboreshe sanaa yetu Ili wale ambao wanatufuatilia waone kitu kilichopo ndani yetu na wao watupe ile thamani. Lakini sisi unashangaa kama vile huyu hapa. Sife kwa mada huyu. Eh? Si ndio hivyo eh? Sife kwa mada huyu. Ni feko huyu. Talanta kubwa iko hapa. Talanta kubwa iko hapa. Mimi kwenye maisha yangu sinaga mapinda mapinda. Hii ni talanta kubwa iko Nyarugusu. Lakini leo hii imekufa. Si ukweli jameni? Talanta kubwa iko. Hii ni kweli. Hii ni talanta kubwa iko hapa. Anajua kujibrand, anaweza akatengeneza na aka hype kikawa kikubwa. Ana hiyo talanta ndani yake. Na huu ndo usanii. Ni mtu ambaye anaweza akabuni kitu, aka create, aka hype kitu, maana kukikukuza ndio ile brand. Leo hafanyi mziki ilivyokuwa hapo nyuma. Ndio maana nasema kupotea, kufa. Ina maana labda leo ningemuona yuko kwenye anga zingi. Ni kabla bado yuko kwenye usingizi, lakini nataka nione kwamba ana kitu kikubwa ndani yake. So tufanye vitu serious. Nafikiri mimi ndio point yangu ambayo pia nimegusa kwa nimeona kwa Nyago, na nafikiri hiyo ni injili ambayo tunaitangaza siku zote. Kwa sababu kuna mashabiki wengi wako nje ya Nyarugusu wanatufuatilia. Kwa hiyo wasipoona serious katikati yetu, ina maana kule wataona kwamba kumbe madogo kumbe hawafai. Mmoja wenu akinyanyuliwa hapa ametoka ameenda, aendi kwa nguvu zake mwenyewe, maana hivi Nyago bila wale kumpa support ingekuwa kubwa hivi. Sasa wale waliompa support, sisi ambao tumebaki, baada ya yeye kuna mwingine ataenda. Sasa wasipoona ile respect yetu sisi kwao, watatucancel na wanatufungia milango. Kesho hatutaona mwingine baada ya Nyago. Hiyo ndo tafsiri ambayo natakia sisi iwe kwenye vichwa vyetu. Yule mtu amekuzidi. Leo wewe unamkejeli H Baba, unamkejeli Chino. Kesho Chino atakuwa msaada kwako. Chino ana marafiki zake ambao labda mwingine angetamani akushike wewe mkono, lakini sasa swali mtu sana brother Chino, baada ya ule mmoja mmoja vita. Mwisho siku naye ana cancel. Sasa tunaenda wapi? Kwa hiyo hiyo ndo mambo ambayo tunatakiwa tuwe serious. Na langu la mwisho Bwana Kasako, tumeshasema ya kwamba mimi siku zote niambie Bwana Kasako, yeye hayupo. Hao walioko hapa ni kubwa kuliko mpira. Sanaa ya mziki au wasanii ni tasnia kubwa kuliko mpira. Na kiukweli umesupport sana mpira siku nyingi na umesikia kilio chetu, na leo uko hapa kuanzisha hili. Nafikiri sio mara moja nazungumza na wewe kwamba huku kwenye sanaa kuna wigo mpana wewe kutengeneza biashara kuliko mpira. We mechi moja ya derby unapata K5 kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu. Festival moja utafanya clip ya Nyago, clip ya Gatuso, clip ya Mamazu, clip ya mwingine Big Jack, bwana yangu pale nani ndugu Iluxman, sijui Bob GM, nani Prophetic. Kila mtu clip yake kwa masaa 12 itakuwa na K2, K3. Wapi ambapo una take over? Kwenye sanaa ndo kuna impact kubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba leo umeanza, inawezekana ukagharimu kikubwa, lakini huku na hata hii channel yako ingekuwa kwamba ndio umeanza kwenye mziki toka ulivyoanzia hapa, hii isingekuwa hapa leo. Kasako Media channel yake ingekuwa ni kubwa kuliko hii. Kasako 4 za ligi. Hela ukiangalia hela pale ni ndefu. Ile labda ingesupport mziki, sanaa, comedian na wengine ingekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tu niombe ya kwamba tunashukuru kwa sababu umeamua kuja na umeona pia sisi nao tunafaa angalau kutusupport. Kumbe hii ni tasnia ya watu ambao wana uwezo na wana brand. Kwa hiyo mara ya kwanza inawezekana kweli utakuwa kama vile umegharimu kikubwa. Unajua mfumo wa watu ukiingia, ili swali kiingia kwenye mfumo wa watu ndio biashara inatengenezeka baadaye. Kwa hiyo tuombe tu usikate tamaa na changamoto za mwanzoni zitakuwa ni nyingi, lakini ujipe moyo konde. Uendelee kusupport hilo. Naamini baada ya muda, kama sio awamu ya kwanza, baada ya show 5, 6, 7 kuendelea, Wewe mwenyewe utaanza kuona kuna utofauti. Lakini kwa hawa show ya kwanza tu itakuwa ni makei 3, 4, 2, yani haitosubiria muda. Utakavyoanza show ya kwanza na kei zinaanza kupatikana. Na hata akaunti hiyo itakuwa ni kubwa tu, kwa sababu hapa kuna watu ambao wana watu wao. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote na ifanyike kwa utulivu mkubwa, maandalizi mazuri. Nafikiri vingi tutasema baadaye. Sisi tu tunashukuru, lakini pia nishukuru kwa wasanii ambao tumeacha shughuli zetu kiukweli toka mida ya saa 8, wengine wako hapa na nusu mpaka muda huu. Ni heshima kubwa, na hiyo ni jambo ambalo niombe sana liwe endelevu. Tunapoitana kwa ajili ya vitu vyetu tuwe serious. Yule ambaye hataki kushiriki vitu namna hii, ina maana huwa haupendi sanaa ya Nyarugusu. Kwa hiyo tupende vitu vyetu, tuvipatie promo vitu vyetu. Hiyo kwa sababu hivyo vikiwa na promo nzuri ndo wewe kesho utakuwa pia mkubwa kupitia hivyo. Kwa hayo nafikiri ndugu Akasako amesema awamu nyingine ataandaa kikao kingine kitaandaliwa. Unajua logistic ya kikao hichi nafikiri Iluxi mimi ndo naenda kufunga kikao.
Nataka niongee, kuna vitu ambavyo nataka leo kuna vitu vyake, hiyo siku na kuna vitu vyake vingine. Kwa hivyo leo inabidi tumalizie leo leo. Yeah.
Usikokotane kwa vitu.
Mimi siwezi kukutana na mtu mzee.
Hakuwezi kuwa kikao cha masaa 5 kwa sababu tu ni kikao kiwepo. Ndio maana tumezidi leo. Hata mimi hapa kuna vingi ambavyo nilitakiwa nizungumze, lakini kidogo vimeachwa kwa sababu kuna siku nyingine.
That's where we wait.
Are we together? Yeah, wasanii hao. Yeah, kwa jina naitwaga Ilunga Hasani, jina maarufu Iluxman au msanii mkubwa. Ya ndo naitwaga. Natokea Stand Bar pale ndo Maumboi ndo nyumbani. Ya mi kwanza nipongeze Kasaco Media kwa kuanzisha jukumu hili. Kwa kweli wamewaza mbali sana. Ukiangalia sanaa ya kambini sasa hivi ni yaani tuseme ni sanaa kubwa, ni tofauti na nyuma hapo walivyoanzaga mabraza wetu hadi sasa hivi. Ni sanaa ambayo inafuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Inafuatiliwa sana kwa lazima jinsi watu wanavyozidi kufuatiliwa kuwa wakubwa ndio vitu vipatikane viwe vingi ili mambo yazidi kuwa vizuri zaidi. Ukiangalia actually sasa hivi Uvira, Baraka, Kigoma, wapi macho ni Nyarugusu hadi Dar es Salaam. Kwa watu wanabidi sawa waanze faa vitu ambavyo viko mechi, yani vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Nafikiri mimi sitakuwa mwongeaji sana. Unajua watu kama hawa ni wachache sana, ni wachache sana. Na kitu ambacho naweza nikagusia pale kuhusu Kasaco Media ni kuhusiana na, unajua festival kama festival. Unasikia mzee wangu? Ya festival kama festival. Mimi nishai kupanda kwa stage ya mafestival baadhi. Kama Nandi Festival nishai kupanda pale na nikafaa vizuri vitu kama na hivyo. Nishajaga hadi na tuzo ya mkoa niko nayo. Sema sikuileta hapo. Kwa kitu maandalizi ni kitu bora zaidi. Kitu maandalizi. Msanii anaweza akaja kuperform au akajisikia aje kutokana na jinsi ambavyo utakavyoandaa wewe. Wasanii wa Nyarugusu sasa hivi sio wasanii wadogo wa kusema eti uende uweke tu uwanjani kama mchiriko afu ifike eti no, hapana. Ni wasanii ambao wana hadhi. Na mtu akiwa na hadhi unabidi utunze, wanaitaga brand, uitunze ile brand, maana brand ndio hela. Nafikiri unanisikia mzee wangu. Kwa maandalizi yawe bora zaidi. Haijalishi nitakuwepo au sitokuwepo, lakini hata kwa ndugu zangu ambao watakuwepo itabidi wafanyie kitu ambao ni kizuri zaidi. Na si wase itakuwa tu mwezi na viisha, hapana. Kama itakuwa endelevu itakuwa kitu bora zaidi. Nafikiri ndo hayo. Na kingine ambacho naweza nikagusia ni kuhusiana na msimamizi wangu pale wa Baraza la Sanaa. Mi kuna muda baraza yetu ya sanaa kambi sielewagi. Nikisema sielewagi, yani nasemea tunaonaga kwa matukio kama haya. Yani baraza yetu ya sanaa
yani tunaionaga kwa matukio kama haya tu. Tofauti na haya matukio hauwezi ukaona baraza. Kwa mfano kukiwa kuna sherehe sehemu au kuna msiba au popote tu, kuona baraza ni kitu kigumu sana. Mimi sijui kama kuna kikao cha baraza ambao kishawahi kuitwa mimi nikakosa kutokea kama niko hapa. Sijui. Na kama kuna kikao ambao kiliandaliwa na unaona mimi sijatokea, basi ujue hivyo sikukua kambini, labda nipo mji. Lakini tukija kwa matukio ya ziada, kwa mfano msiba, sherehe, hauwezi ukaona baraza. Labda kuandaliwe vitu kama na hivi ndio unaona baraza. Sometimes hapo baraza yetu wage natuangusha sana. Ndio maana mimi nakuaga na kauli yangu moja, nasemaga kambini hatuna baraza ambayo iko official. Hatuna baraza ambayo iko official. Nafikiri hii kauli yangu mimi ishaifungia vitu vingi sana. Kuna kikao tuliwahi kuandaa The Empire. Nikasema niliongeaga vitu vingi kuhusiana na baraza hadi sasa hivi. Mnaonaga kimoya kitu changu kwa baraza? Amkionagi. Kwa sababu niliongeaga, nilionekanaga niko mpole hata kwa matunzo ya kambi ushai kuniona mimi kwenye tunzo za kambi. Ndio maana unaona sasa hivi kuna watu wanakuja hapo, wengine wanakuja kutudharau au wanakuja kunidharau. No, usidharau mtu kwa udogo wake. Sawa, mimi ni mdogo lakini labda mimi ndio nakusupport wewe. Una tofauti na muziki, sawa, unaweza ukawa star mkubwa zaidi yangu, lakini unaweza ukawa na kipaji chako tofauti hata YouTube labda na kusupport, unakuja unanidharau. Hauna chochote, sawa, sikatai. Lakini kudharau mtu sio kitu kizuri. Mimi sometimes sitakagi vitu vya kujibizana tu, kusema kubishana mtu oya hivi na hivi, we pumbavu, no, hivyo vitu mimi vinanishindaga sana. Ndio maana mnaonaga mimi nakuaga mtu tofauti sana. Yaani kwa sana nakuaga kama nipo hivi au sipo. Maana vitu vya marumbano mimi sitakagi kabisa. Yaani vitu vya kusema kurumbana nini mimi sitakagi. Oh, we sio kama Obio ndo nini mzee wangu. Sio kitu kizuri. Sisi ni wanafamilia.
Sema kwenda.
Si nasema mimi naongea.
Naye atajibu.
Ndio kikao, acha ongee kiongozi.
Mwisho siku watu watalumbana huko sasa.
Sio kurumbana. Hatuwezi tukarumbana. Hatuwezi tukarumbana. Hatuwezi tukarumbana maana sisi ni wanafamilia. Lakini tunaeleweshana. Ya, tunaeleweshana. Kondo hivyo mzee wangu. Ni vizuri kwa festival, mmeandaa kitu kizuri. Naongera sana kwa hilo. Yaani mimi unaona mimi kiongozi itafikaga hatua hata kwenye vikao vyenu sitakuwa na hudhuria. Itafika steady kabisa. Maana sana yenu mnaijua nyinyi na mnajua watu wenu, kama mlivyoongea mtafute wasanii wenu, maana hawa sio wasanii wa Nyarugusu. Bro, hawa wanapoteza muda wao kuja kuwasikiliza nyinyi. Alafu unakuja unadai eti hawa sio wasanii wa Nyarugusu. Wanajitafuta. Unafikiri tunakosa kazi ya kufanya? Tuweze ongea vitu fact tu, vitu ambavyo viko poa. Kama wewe ushajipata unafikiri ulianzia wapi?
Mbona sangana vyake mwakomba hii?
Pavyo ile nimeongea oja. Nimeongea oli na show lenga au asho mwa na show toka. Nimotenda vitu vileo. Ile ni mo
Sanaa yetu. Sanaa yetu.
Amani na upendo.
Mnaona kikao kikiwa kirefu sana. Eh? Kitaharibika. Alafu akitomalizie kwenye ustaarabu. Ile tuongee tu, tuongee tu. Ina maana mwisho wa siku yani mpangilio utaharibika. Tutatoka hapa kila mtu ndio hivi mimi naondoka. Mwisho wa siku kinaisha, hata kamera pale haitokuwa na tukio ambalo linafunga kikao chenye ustaarabu. Ndio maana watu lazima kiishe, yani kinaacha maneno mengine hajazungumzika, kinakatika, kimefika mwisho. Tutakutana kwa wakati mwingine. Hiyo ndio ustaarabu wa kikao. Lakini bwana huyu azungumze, sio kwa mfano, bana zungumza. Kipindi anazungumza, mwingine anazungumza. Sasa wewe ndio nini? Unaacha kwanza, unaona tayari hapo mwisho wa siku ndio tunaenda kunaharibu kikao mdogo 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 mdogo.
Kwa hiyo Papa Prophetic, mimi niombe tu ureserve ile maneno yako kidogo ili awe reservoir takutana.
Prof, nishatangaza kwa kingine kikao tena.
Wanaweka hiyo mic kule, aseme bila mic.
Alisema
Asante kwa neno.
Ça va? Non, non. Oui, oui. Vraiment. Il y a ceci, papa. Je voulais aussi savoir, à cause de quoi, des festivals là, on va faire le playback ou quoi, ou les instruments seront là parce que il faut que tous les instruments soient là. Ceux-là qui veulent le playback vont passer au playback et ceux-là qui vont maintenant chanter live vont chanter live. C'est ce que je voulais aussi demander. Il faut qu'on organise tout cela. Kasaco Media, il faut organiser tout cela.
Sasa nitaka niulize kuhusu hii festival. Kama kwenye hii festival itakuwa kuimba live ama ni playback, vyombo vitakuwepo au?
Nimemtosha France lakini ndio maana nilikuwa napenda tu juu hela yangu siende bule.
Okay, mimi nafikiri Prophetic festival bana. Si playback ziko, live ziko, kila kitu kipo. Si ndo vitu vyote vipo. Live playback sawa. Sasa kabla sijaenda kufunga kikao, unajua ili nilizungumze kwa niaba sote tuko hapa. Mimi nilijiunga na Baraza la Sanaa mwaka 2013 kwenda 14. Ina maana leo mimi na wastani wa miaka 11 kwenda 12. Miaka hiyo tunafanya mziki kwenye beat za Chris Brown, 50 Cent, ndo marapa wetu hao. Tulikuja mpaka leo. Unaona ndugu zangu, ni kwamba palipo na udhaifu pia pana ubora. Na siku zote hakuna mtu ambaye anaweza akawa kwamba wewe useme huyu bwana hana umuhimu katika maisha yako. Wewe useme huyu hana umuhimu katika maisha, utakuwa umekosea. Kwa sababu kwa mazingira yoyote tu ana mchango mmoja, aidha direct au indirect, kwenye maisha yako wewe. Inawezekana huyu bwana ana rafiki yake ambaye kwa ushauri aliyompa rafiki yake, kumbe yule rafiki yake wewe ni rafiki yako, alafu naye akaja aka apply the same ushauri, wewe ukakusaidia. Huyu bwana hajafaa? Amefaa. Mimi natambua kwamba mimi binafsi hapa na mapungufu yangu, lakini pia baraza lina mapungufu yake. Lakini inasikitisha lugha unayoisema Ilux umesharudia mara kadhaa. Siwezi kukujibu kwa ukali the way ninavyotaka nikujibu, lakini nakujibu kwa nafasi nilionayo. Unapotea, unakosea unaposema hivyo. Ni kweli una fakti zako, lakini mimi ninavyoamini katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu kuna sehemu kidogo ambayo hajakaa vizuri. Wewe Lux hujaanza sanaa, mimi nipo kwenye sanaa. Mimi nimeingia kwenye sanaa ya uigizaji mwaka 2010. Nilianza 2008 rasmi. Nikaingia Nyarugusu kwenye sanaa ya Nyarugusu sasa 2010 mpaka leo. Wewe Lux waliokutambulisha kwenye game na mpaka leo una access ya hapa ni ulivyoshiriki shindano la waimbaji. Amkumbuki? Big Jack ukumbuki? Si ndo mara ya kwanza Lux maana anafahamika Nyarugusu. Sasa waliompa ile platform ni sio baraza. So unakosea. Eti hujawahi kuona baraza hakunaga, unakosea. Kwa sababu wewe kufahamika Nyarugusu, platform ya kwanza ni baraza ndo alikupa. Sisi baraza hatutakujengea nyumba. Kuna baki juhudi zako binafsi, sisi ushauri. Hivi leo Dancers, waigizaji, wanamuziki. Inawezekana tu tulivyokuwa tunakutana tu tunapeana ushauri, baraza natoa ushauri tu. Jameni, tuachane na masuala ya michiriku. Nafikiri wengi ambao tumekuwa nao nyuma wanakumbuka hili. Tuheshimu brandi tulizonazo. Tusiimbe kwenye mchiriku kwa sababu ya wali. Tunapata pombe ya bure gongo. Hapana, sisi ni watu wakubwa. Nafikiri mnakumbuka vizuri. Leo hatuna majina makubwa Nyarugusu ambao wanaishi kwa ajili ya mziki. Sasa useme wewe haujui thamani yetu au haujui kuona umuhimu wetu kwa mtazamo wako. Lakini mimi kwa maisha ninayojua na akili ambayo tumeitumia kwenye sanaa hii, naamini mchango wa baraza upo hata kwa ile asilimia yake ndogo. Shida Nyarugusu ni kwamba wewe unaingiza pesa kupitia mziki, sisi hapa baraza hatuna kitu. Sasa leo ushaanza kutengeneza hela, unaangalia kwenye account yako ambao tayari wako kwenye payment, wanaangalia hivi kwa mwezi ana dola 400, 500, 600, 150, 200. Sasa baraza hatuna hata income yoyote. Umevimba. Lakini sisi tutumie ushauri angalau wa neno la bure. Unakaa sisi hatufai leo, umeshaanza kupata pesa, ushakuwa na brandi kubwa, unaenda Dar es Salaam, unaenda Mwanza, unaenda Burundi kwa hela kupitia mziki wako. Tuzo za kwanza ambazo zituconnect, mimi napenda kufanya mfano hai sana. Aliyeshinda tuzo ya rapa bora mwaka 2016, 17 alikuwa Rabi Rapa mbele ya Ariston. Hatukumbuki? Rabi Rapa akawa ni lulu iliyopata kutafutwa kuanza Marekani, logo ikawa ni lulu kweli. Akafanya mapinduzi ya rappers. Akasema hela aliipata 50,000 siku ilikuwa 30, ndio ilikuwa mara ya kwanza kununua simu toka amezaliwa. Hivi katika kumbukumbu zake ana kwamba hii simu yangu ya kwanza mimi nilipata ilikuwa ni platform ya baraza. Kwa hiyo tuna yale yetu mazuri, lakini pia tuna mapungufu yetu. Na kama hii game ya sanaa imefeli kwa sababu sisi wenyewe hatujajitambua. Na ndo inawezekana kama tungekuwa wote tunajua kwamba tunafanya nini ili twende wapi, labda inawezekana tungekuwa tumeshavuka hapa. Wewe unataka baraza kwamba wewe vikao vyote toka kwenye agenda za vikao vyote umewahi kushiriki? Hapana. Umeshiriki vingi sawa, lakini sio vyote, kwamba ni kimoja tu au viwili, hapana. Kwa hiyo mdogo wangu, ndugu yangu, sisi tunawaheshimu. Issue ya misiba unasema kwamba ikiwa kwenye sherehe baraza iwepo, ikiwa kwenye msiba baraza iwepo. Ili neno nishe kuambieni, mimi kwenye maisha yangu kusema neno la urafiki na maiti ni unafiki. Urafiki na maiti ni unafiki. Na ndio ile swala ambalo lilitokea kipindi kile, msanii anaanza kwenda kupanga chakula. Tunao brand ambayo tumetengeneza kwa miaka, mimi ndio miaka nenda miaka rudi. Umeona? Lakini kwa sababu tulifanya mara moja tukasema jamani hii swali inaanza kutuharibu, tulirudi kwenye mstari wetu na leo tunaendelea. Si ndio hivyo? Lakini inawezekana wengine kwa sababu fulani kataa kupanga chakula siku ile aliendelea kumnunia na kuweka vile hana utu. Hapana, tumefanya leo lakini mwisho wa siku vilikuwa na ukomo wake, tumeendelea maisha yetu. Na kushiriki kwenye misiba inategemea pia. Hebu Nyarugusu maji na misiba mingapi kwa siku? Pointi kubwa, ugomvi wa inawezekana wa baraza na nyinyi wasanii. Baraza hatuna mkataba na wasanii tuchangie shilingi 20,000. Leo utakuja kunidai kesho. Tumeshachangisha misiba mingapi? Je, kinachotoka ni kipi? Kuna baki kipi? Mwisho wa siku jiongana kwa masuala ya pesa, yaanze kuja na kuwa na mgogoro kati ya baraza na wasanii. Tutakapokubaliana kisheria tuchangie hivi, hivyo ndio vitakwenda kusaidia sisi twende vizuri ili baadaye kuje kuwa na migogoro. Ndio maana na muda mwingine unaona kama vile ile interest ya moja kwa moja inakuwa kidogo inakuwa na upungufu wake. Afren wana makubaliano iliyo rasmi. Mchezaji wa mpira akifariki kuna contribution ambayo ziko kikatiba zile. Kwa hiyo kwa mazingira yote Afren inahusika kwa asilimia zake pale. Lakini pia kunazo taratibu zake. Hawashiriki kama vile sisi tulivyo waigizaji sasa hivi sisi tunafanya msiba kwao kwetu. Afren kwenye misiba hawashiriki kama sisi. Sasa hivi waigizaji wanataka sisi tukifika mwigizaji ndo amekufa, sisi ndo tuchukue ule msiba umekuwa watu wa kwetu, sisi tusimamie mazishi, sisi tusimamie hivi. Hapana. Kuna sehemu za watu kuwa tunashiriki Na haswa ni katika swala la maombolezo na ule mchango ambao baada ya tukio kumalizika sisi tunachangia nini kwa familia. Lakini sisi ndio tufanye hivi, sisi tutengeneze sanduku, sisi tufanye hivi na hivi. Ina maana unajikuta sisi tunaanza kuwa na ugomvi na familia, jambo ambalo mwisho wa siku ni anguko letu. Sasa mwisho wa siku sisi tukiwa na msimamo huu na wewe ulivyo na msimamo wako, mwisho wa siku tutaenda kuwa tofauti kimtazamo. Kwa sababu sisi tuna plan ambayo tunataka tushiriki kwenye msiba wa msanii kwa engo hii, wewe unataka tushiriki kwa engo hii. Hii mitazamo miwili itakwenda kuharibu mwisho wa siku pale inaonekana tumeenda tofauti. Kumbe yote kwa yote, pala ambapo nahisi baraza wana mapungufu, hebu njoo shauri. Mimi naona hili swala liko vizuri. Basi, lakini ukisema hayo sawa tunaipokea, lakini tunavyotambua ni kama vile pia ndio ile kwamba haoni pia umuhimu wetu, na vile unachukua hata mtaani unaona mtu mnaanza kujibizana hivi vibaya, akikwambia hivi vile na vile. Kwa hiyo jambo ambalo haliwezi kujenga, haliwezi kuleta maendeleo na muunganiko baina yetu. Sasa unataka hata leo pia nisifike, ili tena kesho sema hata tukishakutana hata sehemu nyingine hafikagi wala hawafikagi. Na maana nisipofika leo tena ungesema lingine, tena nimefika hapa tena lile lingine. Sasa unataka twende vipi? Kwa hiyo sikufika kwenye sherehe jana na hapa pia nisifike, ili sasa useme nini? Kwenye vyote hawafikagi. Si ndio tumefika mwisho? Kumbe lile zuri tuseme, tulipongeze, na ile ambayo lina udhaifu tuimizane, tukosoane, tushauriane ili twende vizuri. Hizi ni kazi za kujitolea. Wewe unapata na manager, utaenda location, anatuma 500,000, milioni 2, kwenye milioni 2 kuna yako 300,000, 200,000 unabaki nayo. Lakini mwaka 2000 na mpaka leo wewe mwenyewe una ushahidi kwamba baraza imeingiza kiasi gani, ili kwamba Amosi pamoja na mzunguko yote, Kansa pamoja na mwingine pamoja na mizunguko yote, au anapata shilingi 50,000. Haipo, hauna hiyo rekodi. Sasa pia lazima tupongezane licha ya majukumu yote. Hivi leo niko hapa, lakini kule nyumbani kuna issue ya kifamilia, ndio nimetuma dogo aende kupeleka jambo hapa. Kakaangu sasa leo ameunga ndoa jana, leo mke wake anatoka, lakini bado niko hapa kwa sababu nasamini. Kwa hiyo hii yote ndugu zangu, tuendelee kuwiana razi pale ambapo kuna wadhaifu. Kwa hiyo vikao vyetu vitakuwa endelevu, na nilikuwa namalizia kumwambia ndugu wa KASACO kwamba wasanii wetu hao wamepokea jambo, na katika mapokezi yao kikubwa liandalike kwenye mazingira mazuri, ili angalau kuipa thamani. Na tunatambua kama walivyosema watangulizi kwamba inawezekana awamu ya kwanza kaka vile vinaenda bure, una hasara, lakini ninavyotambua ni kwamba hasara hiyo siku zote media zetu zinaenda kihasara zinapokuwa zimeanza baadhi ya project kama hizi. Inawezekana pia unatoa kingi kuliko unachokiingiza. Tuombe ushirikiano na mengine yote yafanyike kwa hali nyingine kitakapokuwa kimepangiliwa, basi nafikiri taarifa itatoka kwa njia hiyo hiyo ambayo labda imetumika kwa awamu hii, maana awamu hii wametumia njia ya kadi, inawezekana pia ikatafutwa njia nyingine, ili mradi taarifa ifikie watu na tukutane tena. Shukrani sana kwa wote tulioshiriki, na niwatakie usiku mwema na Mungu awape wepesi katika yote ambayo mnaenda kuyafanya nyumbani, ili kwa wakati mwingine basi ukipata aliko tuweze kufika kwa wingi, ili tuende tunalimaliza hili, maana inabaki hatua chache kwenda kufika tamati. Shukrani sana. Sana yetu.
Amani na
Haya, asante.
Ortomera.
Naomba kidogo watu waangalie kama Obi alikuja na pikipiki hapo, kama ni ya kwake, kama aliazima.
Obio, angalieni kama bodyguard yangu.
Obi ndo pikipiki loteyo. Mwajina menyo.
Ortomera.
Mwazima na pikipiki yo mali nenyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.